Katika kuongeza ufanisi kwenye ukusanyaji wa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mkoa huu wa Simiyu leo hii imekutana na wafanyabiashara wa mkoa wa Simiyu katika kuwapa elimu juu ya mabadiliko ya sheria mpya za kodi katika mwaka wa fedha 2025 2026.
Kama tunavyofahamu, hivi karibuni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limefanya mabadiliko kwenye sheria ya fedha, ambayo kutokana na sheria hiyo kuna mabadiliko kadhaa ambayo yametokea kwenye sheria za kodi. Kwa hiyo leo tumekutana na wadau wetu kwa maana ya walipa kodi na wadau wengine kwa lengo la kuwapa elimu juu ya mabadiliko hayo yaliyotokea kwenye sheria za kodi.
Katika semina hii wafanyabiashara wamepewa elimu ya sheria mpya ya kodi, ambapo baadhi ya sheria zimebadilishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka huu wa fedha.
Kwenye yale mabadiliko, mlipa kodi anahitaji kufahamu kwanza, kuelewa ni sheria gani imebadilika, na katika yale mabadiliko nini jukumu lake, nini wajibu wake kama mlipa kodi. Kwa hiyo tuko hapa ili kumsaidia kupata uelewa wa usahihi juu ya yale mabadiliko yaliyotokea, ni sheria zipi zimebadilika na ni eneo gani ambalo linamhusu yeye kama mlipa kodi, ili aweze kupata uelewa na kuweza kutimiza wajibu wake kwa usahihi bila kukosea baada ya mabadiliko haya.
Kwa vile vitu ambavyo ilikuwa tunapata changamoto vimeweza kutolewa ufafanuzi na tukapata elimu nzuri. Kwa hiyo itatusaidia katika kukuza biashara zetu na kufata matakwa ya serikali kama yanavyotaka. Kwa sababu wanasema ukilipa kodi ni kwa ajili ya maendeleo. Kwa hivyo vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinasababisha tukwame vimeweza kutolewa ufafanuzi, na katika sheria hii mpya imesaidia kurekebisha zile changamoto ambazo zilikuwa zinajitokeza.
Mosi, tumepata elimu kuhusu kodi ya withholding tax ambayo imekuwa ikisumbua sana upande wa uuzaji wa bidhaa kwenye maagent wa withholding tax, lakini pia upande wa huduma, tunavyotoa huduma kwa watu ambao ni agents wa withholding tax. Kwa kupitia sheria hii imeweza kutusaidia kujua wapi ni agents wa withholding tax na namna ambavyo tunaweza tukauza bidhaa au kutoa huduma kulingana na sheria hiyo ya withholding tax.
Kwa mwaka huu wa fedha, TRA katika mkoa huu wa Simiyu imewekewa lengo la kukusanya zaidi ya bilioni 30.
Baadhi ya mabadiliko yaliyoainishwa katika hizo sheria ni kuongeza vyanzo vipya vya kodi. Kwa hiyo tunategemea kwa kusimamia hayo mabadiliko vizuri, hivyo vyanzo katika mkoa wetu vitasaidia kuongeza mapato na hivyo kutusaidia kufikia malengo na kuvuka malengo tuliyopangiwa. Na sisi kama mkoa wa Simiyu tunatakiwa tukusanye bilioni 30.4, ambapo ni ongezeko la 7% ukilinganisha na makusanyo ya mwaka jana na ongezeko la 27% ukilinganisha na malengo ya mwaka jana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029, anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.